MCA na MP, those two people, tafadhali achana hii wave hapa juu, juu president nani and stuff. If you don't get those two people right, hao ndio wasee wanakuletea maendeleo kwa nini yako directly. Those are the people you're supposed. Huo MC unaweza mpata rahisi, unaweza muaccess.
Njoti moja contains 0.85 GB.
Which is about
So na ujue one load inakuwa na millions of njotis.
One load is crazy.
So
One load.
the amount of data contained kwa
Kwa load moja. Wa.
Ukifika tu hivi ile mnapiga story na mseti ka snack tu ni ka avocado hapo.
Manze. Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni tight.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio hunipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende.
What up, what up, good people? It's another season of MaForeign Podcast.
What up, one? Another season.
Yeah.
Tumerudi, tumerudi, tumerudi.
We're back again.
101 ndio hao.
Tuko ndani, tuko ndani tena na hii ni
Je.
We inside.
episode 101. I feel
Uno.
It's one of one.
like inafaa kuwa there's there should be a movie.
Yeah. One of one is crazy.
There should be a movie called 101 if there's not.
For real. Kama Passenger 57.
I'm a agent 007.
Agent 101. Huyu ni James Bond. Na wewe kama wewe si James Bond, wewe unaitangwa nani?
Kwa majina ni Mark, aka King Marco.
Mi hapa naitwa Mogwanja
The one, the only Cheche 25 Flow.
Naitwa Josh na nasema karibu karibu kwenye episode ingine. Alafu leo hapa hivi ni kitu ambayo inaitwa Thanksgiving.
kwenye live recording. Thanksgiving. Leo ni holiday.
Thanksgiving manze.
It is a holiday today.
Maze, as a new season, we got a lot to be grateful, to be
A lot to be thankful.
Yep.
thankful.
Yeah, tuko thankful sana.
Yeah. So tuko in good spirits na I feel like itakuwa season ingine fire.
We're thankful for a lot of people. Yeah.
Yeah, I think generally it's a cheerful season. So Christmas is coming up. Kuna watu sasa wameanza ku expect big things, eh?
Oh yeah, kuna vitu bana, gifts lazima muunwrap, lakini kuna vitu zingine hamfai kuunwrap.
Kuna watu wanaenda kuunwrap ma gifts.
Mechi ikiwa tamu sana wamesema msi unwrap vitu.
Walisema utamu ikiwa
Walisema utamu ikiwa No, walisema nini?
utamu inakuanga mingi hadi una feel ku unwrap, but usi unwrap.
Ku unwrap, eh? Usi unwrap. Don't unwrap.
Hey, siwai.
Don't unwrap that gift
Kama
Siwai.
if you're not ready.
you're not ready.
Lakini kama uko tayari, unwrap
Ready, just unwrap.
Lakini at what point do you decide to unwrap?
and mwaga. I think when you're ready. Lakini sometimes ni utamu ina. Unajua kuna levels.
When are you ready? Juu kuna hii kitu, cheki, kuna hii kitu watu hudanganyana eti watu sasa wameanza kupeana mechi na watu wana wrap up, si ndio?
Hata ya kwanza ukuangi ready.
Yeah.
Hii kitu shida inakuanga kama ni mechi ya mara moja ni sawa, itarapiwa. Lakini hii mechi after imepigwa 2-3 days, day 4
Inadungwa test.
sijui peremende, unajua ka peremende ukiumauma ikiwa kwa karatasi inaanzanga kuleak sukari.
Inakuwa tamu sana. Yeah.
So ni kama inaanza kuleak sukari, unasema sasa kama okay.
Katambe, katambe.
Katambe katambe. Because hiyo nayo ni uongo. Ama ni mimi tu juu kuongea, ni watu wangapi umesikia mtu ana wrap up after 3 months bado?
Ni
Yeah,
By the way, inakuanga tricky
kweli. Ni
kunao.
cause me feel like sasa inakuanga, of course, ile mara ya kwanza, mara ya pili, maybe mara ya kwanza,
kweli.
Bado una test boundaries
mara ya pili inakuanga like I feel like hiyo kwenda tatu nne, ukijua kama mtakuwa mna meet after hii kitu imekuwa ni kitu ya consistent, you just better find a way out to venye mtasort hiyo maneno yenyu, cause kurap nayo itazidi nayo, jua hivyo.
on a regular basis.
Ama sometimes shida inakuanga ni once ina slip up. Shida ikisha slip up hiyo once, amrudi kwa mipira, sasa mnaendelea na hiyo sleeping.
Sasa, wow, that's a lot of risk bana.
Sasa yeah, unajua bedhe shida ikiingia nayo, unajua nayo inakuwa na risk.
Hiyo ni risk.
Anything could happen or you could get clarity
Umesahau kuna big risks at hand.
Manze.
and know how to move forward.
Yeah. Kuna risk mzuri na kuna risk mbaya.
But mi shida yangu na hiyo kitu actually ni hii risk ya emotions after.
Yeah.
Una ni
Juu sasa hapo ndo ma emotions unaanzanga kushangaa, hey, all of a sudden kwani nyama inakuanga risk, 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 risk.
no na risk. Lakini pia kuna
Kama watu Kenya wanaogopa mimba kuliko ukimwi.
ukimwi. Hapana, mimi naogopa ukimwi kuliko mimba.
I don't think like unasema Kenya, si eti ni Kenya.
Nipatie mimba, usinipatie ukimwi.
Don't really narrow it down eti Kenya ndio watu wanaogopa.
We.
Mi nasema nyumbani juu ndio najua.
Hapana. Hapa.
Boss, I think generally anybody like kila mtu wanape like people, it's not just Kenyans peke yake.
Generally, a lot of people. But it's actually a fact that nowadays women are actually not, they don't want kids.
Yeah. Wasichana wa siku hizi hawataki watoto.
Compared to men, men actually want kids more.
Juu si wao wanalea.
Which men have you met that what?
No, it's very true.
Like walifanya study?
Wataka mtoi lakini hawataki kudeal na Israel.
Hataki hizo kisirani.
Yeah.
Anataka tu kuacha genealogy.
Anataka kuendelea na family line yake bana.
But pia I feel like especially since COVID, kuongea tu kweli, I feel like kuna watu walipata watoi juu ni trend. Juu wanaona kila mtu anapata mtoto, mtu anafeel ni kama ama ni baby fever ilikuwa inatembea online.
Yeah. Ni baby fever, I think.
Mtu anafeel pia yeye.
No, but also sometimes vitu kukiwa na like large calamities ama large disasters. Kuna lile like after hiyo disaster kuna kuwa na watoto kama baby boomers ili happen after World War.
Yeah.
Like watu walikuwa wanaenda kukufa, lakini venye hao watu walirudi walikulana.
Yeah, I feel like it's a way.
Unajua watu wakipata chance ya kuwa
Yeah. You know, there is
No, I'm being serious.
home.
that's true. That's true.
Baby, kwani baby boomers ni watoto wa watu wa World War II?
That's true. Yeah.
Yeah, ni vile umesema tunafinyo bro.
Hey, hapana.
Na hivyo inakuwa by the
No, after na hii sasa ilikuwa COVID ilikuwa a worldwide thing msee.
Yeah. Na watu walikuwa nyumbani for like a whole year. Watu majority of 2020 people were on lockdown.
Hey. Yeah. Alafu ni baridi.
Yeah.
So alafu pia supply chain ilikuwa disrupted, so hata makundule hazikuwa zinafika kila mahali.
By the way, pia kuna study inasema
Yeah, alafu ana sanitize kundule so hata ifanye kazi.
Mtu anaosha.
Yeah, unaosha tu lakini kuna wenye walisema
Wewe. Unaosha tu.
Unaosha na flip.
Angalia huyu msee.
Una flip.
Eti, una flip.
si ndio sinaosha alafu unaihang kidogo.
Unaosha na flip inside out.
But no, watoto wengi wa COVID ni ile like watu walikuwa wanasikia baridi kwanza, watu wenyewe unajua at that point watu wengi walikuwa wanaishi peke yao, so kwa like sasa si mimi na hatuwezi patiana COVID, so kama mtu unipatie tu joto.
Ama pia
Hey, hiyo joto ina last hapo 3 months juu serikali inasema hamwezi toka nje.
I know.
Sasa mnafungwa pamoja.
Ati sa utaenda na curfew.
Sasa hiyo ndio najua watu walikuwa wanatengeneza ma movies.
Ama unajua pia kuna ile unajua mkikanisha na mtu sana mnakosana kosana sana. Na sasa kwa mahusiano kukosana kosana mingi ina leadingi to more reconciliations. Na reconciliation haikujangi hivi tu. Unajua?
Yeah, inakuwa
Inakujanga na handshake.
Solution ni ya
Reconciliation inakujanga na handshake. So kama mnakosananga mingi, of course population pia mtaongeza.
Hey, that's crazy. Hey.
Ama unadhani hizi okay, don't you think that's one of the leads ya hizi ma toxic nini, alafu watu wanaachana wanaanza kusumbuana na watoto?
No, nakufeel. Sasa ndio. Yuko hivyo by the way.
Hiyo perspective yako pia ni
ni kweli by the way.
Lakini yeye ameidip. Ameidip.
maybe, but pia naelewa hiyo story ya kuna study inasemanga time ya hizo ma disaster, hizo ma calamities and stuff, yeah, because of the emotional nini, hiyo stress wase ukuanga nayo and stuff, wase find hiyo comfort of course through most of it ni kama uko na mtu wako lazima mkwe that inabidi.
Namuelewa though, namuelewa. Like a big calamity, hizo ma disaster, yeah. Yeah.
So out of that now
Ama tu ni naturally genes zetu zinajuanga, msee, karibu sisi wote tuende, lazima tu repopulate. Eh?
Zia bro, nataka kuambia ni juu when those kind of things happen, the country, the environment, everything, like the normal way of things changes.
crazy.
So everybody's mostly locked down, or you just stick to, you're confined, basically. So sasa hiyo time, kama ulikuwa na vitu ulikuwa unafikirianga na uko around this environment for a while, you're gonna do it, you're gonna bring it out. Sasa mtaagi ndio, lakini sasa eventually kama unataka mtoto utapata tu hata ulishamwaga ndani juu hata you're so comfortable, you're in a space, uko hapa hivi, hakuna pressure.
Uli slip up.
Ama wengine hata si comfortable, wanatafuta tu na huku nje unapata tu slip up mahali.
Si roommate walikuwa wanatafuta.
Si room tulikuwa tunatafuta.
Crazy.
But unajua watu mifili ambaye ni madem, hii yao ya kuma nje, unajua mwanaume unaweza enda hata upige hiyo one night stand apate mimba, wewe utalea financially, utakuwa hapo utasema I'll be there financially.
Yeah.
Lakini yeye akipata hiyo mimba, unajua yeye ndo anatembea na huyo mtoto for For the rest of her life, for most of it.
Hey, yeah, that's true.
Juu we uko like, "Hey, we mi hii ni kitu, it was a bad day, a nigga was going through a moment, ilikuwa tu ya I just needed to clear my mind."
You just need to clear your mind. I just need to clear my mind.
Alafu unaleta too much clarity sasa.
Damn.
Hey, kidogo.
Ngori ngori.
Ati mimi siwezi mnyonyesha.
The thought is the clearest after the nut. Shwa, hapo unafunguliwa.
Clarity with consequences.
You can see hiyo ni clarity ingine wazimu msi. Hapo sana unasemanga, "Kai, kwani sasa nilitoa hii kitu?"
Buda. Lakini huwa mibaraka pia, you know.
Unaanza kujishuku. Yeah, that's true, that's true, that's true, that's true. Kama imepangwa.
Time yako ikifika imefika.
Buda, last week kuna video nimeona ya msee wa nduthi.
Ikifika imefika msee.
Oh, watu wa Chelsea.
Ilikuwa no, okay, huyu most probably ni wa Chelsea, but ilikuwa
Niaje Suzuki.
Lakini wanacheza fiti regardless.
actually I think ilikuwa
Anyway, I
Hata
Kisii County.
digress.
sibongi msee hapo.
Ilikuwa Kisii County. Huyu jamaa, bibi yake alipata mimba, of course wakajaliwa, wakaenda wakajifungua. Jamaa ameletwa pale kuona mtoi, anapata bibi yake amepata watoi saba. Amesema, "Eh, hapana, mimi watoto wanakuanga baraka, lakini sasa hii ni laana, sababu siwezi,
Wait, wait. Wait. Watoto saba.
nitawashughulikia hawa watoto aje?"
Hey, crazy man.
Manze, jamaa alikuwa hapo analia, anasema, "Manze, mimi hii nayo siwezi,
Ah, ah.
Hii now namuunderstand by the cause hata si msee wa nduthi,
siwezi." Juu ni msee wa nduthi.
Watoto saba ni wengi msee.
anybody has any binadamu yeyote, hata kama uko ni nani, you
Ukiwa Elon, buda, upatiwe watoto saba, uko sawa.
Ai, hata si lazima ukuwe Elon.
hata yeye mwenyewe si ati ako ana prefer all those
Oh my God.
Yeah.
buda is just unajua emotionally pia lazima unakuwa umejiset like
Unajua saa zingine ni
You know, I feel like
you know, and you know, taking care of those seven kids, you'll need to be there msee. Like si ati wewe ndio Elon pesa itafanya nini, you know, those kids,
Oh yeah.
Namboka lazima afanye pia.
you wewe ndio baba msee.
We niambie, hii mboka yake ya eti du.
Yeah, duthi. Mboka ya duthi.
Hii mboka yake ya senke, ata buda atalea watoi saba aje? Alafu unajua vile watoi wako needy, wako na needs wakiwa wadogo.
Yeah.
Kama mtoi mmoja kununua diaper, box ya diaper inakuanga bei. Sasa imagine watoto saba. Na watoto watakuwa kwanza kwa diaper for miaka 2.5, miaka 3, almost 4 hivi.
Saba bro. Mwezi wa pili msemaji.
Damn.
Watoto saba.
Hawana watoto wengi msee.
Buda, even from the word go, mse, ulikuwa umenunua nguo pea sita, hata uwezi wavalisha wote as it is ukianzia, because yule msee, I don't think alikuwa ameenda na suitcase ya manguo za mtoto ama alikuwa ashanunua.
Uniform.
Hey.
But
Watoto saba at one go ni wengi.
Na watoto huhitaji kuchenjiwa multiple times a day, sometimes nguo.
does the government, kwanza Kenya, does the government give
Of course they work on it.
Wa.
incentives like
Yeah, hiyo I think government itaingililia.
Hakunanga EBT, lakini
does it give incentives, like do they give financial
Si kama huku, yeah. I think, yeah.
kuna wenye huzipata, kuna wenye hawapati,
Unajua ni ile lazima waende wa apply waone enyewe ukweli umse ajiezi.
kuna wenye bado wanangoja serikali iingilie kati,
hata wanatumanga kweli?
Yeah.
kuna wenye hupata, kuna wenye hawapati.
I mean, ina depend.
Sasa ina depend na the organizations ama whoever is responsible, kama wanaiba do ama kama wanafikishia watu.
Ina depend tu na penye uko. Na mind you, that's within your county.
Damn.
Hii si ati in case utapeleka Nairobi. I mean,
Watoto saba nayo gava inafaa kuchukua.
yeah, hiyo honestly. Si kuchukua,
Msee,
They
kusaidia.
like ku take care of.
support you.
Yeah, si
Kenya
Ngoja.
ati oh, okay, karibu niseme
tunasemanga kuchukua, alichukuliwa na gava.
So hao unaniambia ilikuwa hata si 6 triplets, ni 7 triplets ama nini?
Is seven
sept something.
hiyo saba.
That's exactly what it was.
Yeah.
Na walikuwa wote.
Si ndio?
Mwadhani.
Hiyo ni njoti moja msi. Or whatever njoti ngapi.
Buda, do you know,
Msee, Chelsea ilikuwa imeshinda hiyo siku.
Ni kama
niliona start the other day, njoti yako, njoti moja contains 0.85 GB.
Which is about
So na ujue one load inakuwa na millions of njotis.
one load is crazy.
So
One load.
the amount of data contained kwa
Kwa load moja. Wa hiyo ni GB ngapi?
Any metrics ya
Hey,
si
any
mse.
GB ni imepita.
metrics ya that one load is equals to 0.1.
One load. So technically you create your own energy. You are your own energy.
Buda, kama
Eh? You can create energy out of something.
Roma.
0.85 GB kwa moja data.
Inaendelea kwa downloaded kwa nini
That's crazy. No way, walijua aje? But oh, si hiyo data iko kwa nucleus basi.
Yeah,
Sijui hiyo nini iko na nucleus. Si ni kichwa na katail alafu nucleus ndani ya hiyo kichwa.
yeah, maybe.
factory.
I'm guessing. Juu penye inaenda si ni mayai tu.
Yeah.
Yeah.
Nasikianga apparently wameona in the point of contact kuna kuanga na like a spark or something. Si spark spark, but like, si ndio sasa amesema moja.
Lakini unaongea kuhusu sperm moja. Lakini hiyo njoti yote yenyewe ni kistorage yote. Yaani sasa una imagine hizo zote.
No, umesema
Yeah, sasa nimesema si unaonanga vile
Lord.
load.
load inakuanga na millions, si wanasemanga?
Si ndio? Yeah.
Yeah. But kwa hizo millions kamoja contains 0.85 GB of data.
24 million I think. Kamoja, sasa kwambia moja. Hii ni moja. Mark, wewe sasa wewe.
Damn. 28 point
Mark, usifikie,
0.85 GB of data kwa moja.
mwambie tu yeye at one point alikuwa na contain ulikuwa 0.5.
Ulikuwa 0.5, alikuwa point hiyo 0.85 GB of data.
Unajua sasa hii you can obtain a lot of memory because of your brain. At one point the maximum you could do.
So nini yako ilienda ikiexpand.
Yeah. You have to think about it.
So wakati wowote unapeana data yako kila mahali ovyo ovyo ama unaiacha kwa brain.
storage.
Hii ni storage.
Where is your data? Where is your data?
Hii ni storage bana. Hiyo study ni ingine kali basi. Hiyo alafu the venye nini? Venye twins hufanyika huko, like coming back to your seven nini watu saba. Ndio hiyo mayai ipasuke mara saba.
Hiyo ni for patano. Si necessarily not kafra tano unaweza pata imeachilia kila nini imeachilia mayai, unapata zilifertiliziwa at the same time hivyo.
Oh, mayai. Na nini moja.
So kama kila nini imeachilia alafu zimesplit mara kadhaa, si unaona?
Yeah, that's true. Hey, yeah, slit mara mob. Lakini hiyo si the most nimesikia, kuna numbers I think bigger. Ukiweza Google, sure kuna mama ashaeza I think at least, I wanna say at least 10.
That's wow.
Hebu angalia record for birth.
But sasa kati ya huyo mama na mwanaume, okay, mama ndo ako fertile, si ndio?
That's very impressive.
Juu mwanaume
Wote ni lazima mkuwe fertile.
Lakini wote wako fertile msee.
no, but mwanaume njoti yako ni mingi, zinaenda, load yako iko na nini mingi, they can, yeah.
Load yake iko na ni wengi.
Na si moja yufikanga juzi upigania yenye ina nini ingi ya kwanza ndo inaingia.
What do
That's true.
So we mwanaume yako ni yako moja ya kawaida, mwanamke ndo ako fertile juu yeye ndo mayai yake ime nini.
you mean? Hata mwanaume unaweza kuwa unarusha njoti yenye iko fertile msee.
Yeah, unaweza kuwa una shoot blanks.
Yeah.
So
Hiyo ni kama una shoot blanks. Hiyo ni kama una shoot blanks, but kama we ni mwanaume wa kawaida unaweza zalisha kamoja,
Oh my God, this whole conversation is hilarious.
Mwanaume wa kawaida.
unaweza zalisha saba.
Hao wengine wote si wa kawaida.
Hao wa blanks.
Oh, karibu hao kuzaa saba sawa ndio ni superhuman.
Hiyo ni mama ndo anapewa hiyo credit.
But also ina depend on I think location na pia genes zako originally was zina play something into that.
Alitoa mayai extra. Yeah, jeans too.
Yeah.
Juu if ati Ethiopia, Ghana kuna like a very high rate of twins population. Juu I think apparently wanasemanga diet plus like your gene huko apparently ni very strong. Like wako na matwins wengi huko apparently.
So diet inaweza fanya msee.
Apparently ndo nilikuwa nasikia.
Unataka kuchange diet?
Yeah.
Nah, not really. Kuchange diet as in. Ndio nipate tu.
Si ndio ukue nini?
Yaani wewe.
As in that guy.
Si ndio upate matwins? Ukule cassava nyingi ama ukule whatever wanasemanga. Lakini usibadilishe ati jollof rice.
Jollof rice.
Hawezi, hiyo ni mchele msi. Inaweza change diet yako.
You never know.
Unaweza change diet yako upate keja iko empty.
But hebu tufanyie.
Hiyo mchele.
Aje sasa kwani ni urogi?
Si ni kichele?
Oh, no, kuna hiyo. No, wewe sasa wewe unaongea ile ya watu kuibiwa kwa nini?
Unasema mukuchu.
No, si tunaongea kuhusu like difu difu. Okay, karibu nishai mukuchu na kichele imetokea wapi?
Yeah. Si ni kichele?
Kichele ni mukuchu mob. Usi. Oh, mkuu, nilikuwa na
Nyeke mbele.
Semaje?
unigugulie ile stuff ya record ya mama mwenye amezaa watoto wengi. Hapa kwa nini kwa lapi?
Oh, record ya anaitwa
Yeah. No, nilikuwa najaribu kuona ni wangapi.
ni ili happen Kenya ama wapi?
No, ni some, I think ni Europe ama ni America. Some place huko.
Ama the most
The most kids a mother has ever given birth to, I think is the way to put it.
Conceived.
Conceived. Conceived.
Kuconceive ndio hiyo kushika.
Yeah. Na kuzaa ni
Kushika mimba.
Give birth.
Kurelieve.
kurelieve. Kurelieve.
Cheki mseno nakubali.
Nashangaa kurelieve. Ai, haiwezi kuwa kurelieve. Si ni ku give birth.
Ikushonde.
Karibu nishangae kurelieve aje. Unajua ni kuconceive na kurelieve. Inaweza kuwa ngori.
Boss, ni kubaya.
Walai.
The most number of children born to one mother.
Oh, this is born one
Ebu hiyo no,
Etago.
lakini wacha niseme hiyo.
sema hiyo pia. Hiyo inakaa ni ngori.
Born to one mother is 69.
Guy, watoto 69.
69. Recorded for a woman in Russia who gave birth to 16 pairs of twins.
6, unaona?
Alafu 7 sets of triplets and 4 sets of quad,
Hey.
Quadruplets.
yeah.
Damn.
What?
4 sets of 1 1 6.
Yeah.
Hey.
Na bado walikuwa wanaendelea tu kuzaa.
Eh, huyu ni factory.
Hey, huyo jamaa alitengeneza kampuni.
Msa alikuwa anakagua ya.
Okay, in terms of the most children delivered in a single birth, the record is 9.
9, okay, haikuwa 10. Poleni.
Achieved by, hey, lazima ingekuwa Halima.
Eh?
Halima Sisi from Mali.
Halima wa wapi? Mali. 9.
Who gave birth to 5 girls and 4 boys in May 2021.
Hapo.
Hey.
Hey, kwanza hata imehappen tu juzi.
Juzi juzi tu.
Ngori.
Wow.
Hey, 9 ni wengi msee. Mimi kwa 9 ni 10, but 9.
Hello.
Hey, 9.
Buda, kuna madha mwingine Uganda. Mzae wake amemzalishanga watoto kaa 23 alafu akajitoa.
Ah, umse alijitoa?
Huyu jamaa alijitoa.
Hakujitoa kwa ile I think. Ama lakini unafikaje hadi
I think huyu jamaa alijitoa.
Noma sana.
23 alafu unajitoa 23 bana?
Noma sana.
Juu jamaa unajua ni family planning ndio haiko ama watumii, na jamaa haezi kosa kunjotika, yeye bado anataka kunjotika. But sasa mama kila wakati ni mjamzito.
Lakini
Oh, wow.
but one thing is, huyu mama alimfurahisha venye she really anapush enyewe kufeed watu wake sana sana
Hey.
Oh yeah.
sana. And those kids mazee, hata nikawa
But unajua
Ni kazi hata kuwapikia msee.
yeah, anawapikia mazee 20.
kupikia watoto 23, uko
Msee, hiyo ni kazi.
Alafu hiyo gap, cheki
na wageni asubuhi, lunch na jioni every day.
hiyo gap, the gap wameachana nayo ni kidogo sana pia. Mazee watu hii gap wameachana ni kidogo sana.
What?
Unawalisha 14s kujeni, 13
Kuna wageni ni noma.
Hapana. Wa.
msee, every meal, every meal, every meal msee.
Hii ni daro, ni daro.
Niambie utawalipia aje school fees
Msee hapana. Au.
Na kulala.
watoto 23? Acha niwafunze na kuwa mwalimu itabidi.
Ah, hapo itabidi nimeishi tu kwa farm.
Au unawafungulia tu shule yao because watoto 23 si ni class mzima.
Yeah. Mnaishi kwa farm?
Maze.
No, mnaishi kwa farm. Mnakuwa na shule yenu.
Yeah, lazima muishi kwa farm na grow food.
No, lazima, cause hakuna venye unalisha watu 23 msee.
But sasa huyu mama ako peke yake, mzae ashajitoa.
Ai, hapana. Yeah, no, that's a self-sufficient.
Hata
Think of unajua venye walai.
na wanaishi kwa tunini huts. So wanaishi kaa 12 kwa kila kanini.
Hapana. Hiyo nayo ni nguri. Unajua venye Amish wanaishingi huku. Like unapatanga wako na sasa unaona.
But wao wako na makeja bigi.
Sasa think of that, but hiyo nani? What akajitoa 23.
But this is, kama mtu akijitoa wakati ni kamoja mama ukapitia sasa 23.
Ai, hapana. Si unaweza chizi msee.
Story ni noma bro.
Unajua ni ile kuna matwins pale, kuna matriplets pale, kuna hivyo.
Watu walikuwa wanapenda ngono basi.
Ni mzee, si mama, shida si mama. Ni mzee. Na hata
Umse condom alikuwa nasikia tu.
hajui kupanga uzazi.
Nilikuwa like what?
Alikuwa nasikia tu.
No, ay ay ay. Huyo mzee, mahanjam zake zilikuwa zingine wazi mubasi.
Kisha kuna malele moja kwa kono akaambia unanikosea
No man.
No, surely pia, no, honestly.
heshima.
Pia huyo mama akusema baba nani? Aki, baba nani si unione tu.
Papa.
Nione huruma.
Unajua pale wamefunzwa kuheshimu.
Sita.
Wewe unaonanga wale wa UG mpaka wakipiga magoti wakileta chakula.
Unaheshimu hadi watoto wafike 20 something aje sasa? Ah, baba nani hapana.
Ai bro, lakini sasa hata sababu naye atajitetea.
Ai. Baba nani ajitetee?
Unajua, acha nikwambie,
Ni sweet nothings. Si anajua imefail.
Na bado si
Mara 23 kwani hajaona the past recent failures?
anashinda tu akisema Easter mwaka ndani.
Aki wa Leicester mwaga ndani. Wapi?
Acha nikwambie, mila zetu zimeambianga wanawake cha muhimu ni kuhakikisha mmeo ameshughulikiwa na mmeo ana tumbo mbili na uhakikishe zote zimeshiba.
Ai, hapana.
Sasa yeye akitimiza majukumu yake,
Hey, baba nani?
yeye ndio shida kweli?
Baba na by the way, huyo jamaa alikuwa anafanya kazi gani?
Swali nyeti.
Hata sijui bali mse si ni mse huko village.
Siniambie ni mtu wa nduthi tena. Hao wananga kazi.
Si apigi 9 to 5.
Ai. Unajua back in the day hiyo ilikuwa ina make sense juu ilikuwa mnaishi community.
By then 9 to 5 huwezi pata time ya kufanya hiyo kazi.
Hakuna.
'Cause
I think vitu kama hizo.
What do you mean? Kwani si unalala nyumbani?
ah, okay.
By the way, na hiyo kitu ni dakika moja mlisema one load, one gun, one aim.
Kutoka 5 hadi ulale, ai, kuna time.
Yeah. Unajua hiyo kuwa na watoto 23 only works in a place where unaona kaa venye wale watu wafupi wa forest za Kongo huishi, hivyo inaweza work vizuri sana.
Juu vijana wote wanaendanga na wazee huko kwa misitu kuhunt.
Juu hiyo ndio maisha yako. Kuhunt au wengine tu, yeah, hiyo nayo inaweza work.
Hiyo you make sense.
Hiyo ina make sense kabisa in this yeah.
Na mzae huwa ajitoi. Nara akijitoi kuna community.
Yes.
Yeah.
Hii ya generation tunaishi sahii, ah, hapana, haiwezi kuwa na watoto 23 unless we ni multi-millionaire.
Yeah, it's
Na but yule mzae mwenye the most inaitwa the most nini, akona alikuanga na donate sperm. So nini yake imetumika mara mob.
The most.
So akona na walifanyanga mpaka kinini hao watoi wote wakamit.
The most. Lakini sasa hiyo yake ni ile like science. Eh, for real?
Ni wengi, ni mbogi.
Na sasa hiyo yake tu ni spam alikuwa tu ana donate.
sa hii donations yani,
Ni mukuchu mukuchu mukuchu.
Si unajua vile watu waenda kudonate njoti.
yeah, sunajipiga.
Sasa kuna watu nini uchukua njoti
Wenye wataki mabwana, wenye waezi, mwenye bwana
Sunajipiga.
So since watu chukuanga upikingi characteristics na nini, jamaa amepikiwangwa na watu wengi.
wana nini? Unajipiga kwa nini? Yeah.
So hivyo tu kuna watoto wengi.
Unajua unaweza nini? Like unapata msee mwenye alikuwa Harvard unataka njoti yake. Au wase who donate.
By the way, there is another thing.
Pia ukitaka kudonate yako unaweza.
Lakini kuna nini, kuna no, hata si kusign up, kuna requirements.
Lazima usign up. Oh, for real?
For donation kuna requirements.
Lazima ukuwe 6 foot.
Yangu atakata. Yangu atakata.
I think lazima ukuwe 5 5 5'11 ama 5'9 ama
Hey, sisi hata hatuwezi join.
No smoking.
5'9 kitu kaa hiyo. Healthy.
Yeah, lazima ukuwe healthy bwana.
Yeah, all that stuff.
But hailipangi mingi.
Wanafanya ma blood test.
Si unalipwa kunju we.
Like huwezi enda useme ati leo na donate load sita. Zi. Unaambiwa sijui I think after every 3 days unaweza ama every 2 days na udonate more than 80 once a day.
Oh, ni schedule.
Like lazima unajipea time, mwili ina build up tena.
Inarudi.
Hey bro, hii research ulifanya lini?
Eh.
Buda, kusota inaweza fanya utafute nini mingi za kutengeneza do.
Wa.
Ndio mimi niliangalia, nilikuwa naenda kuosha nguo.
Ile ya kudonate damu.
Ilikuwa hapo tu kando, nikaanza kuangalia. Hebu naangalia kitu naweza kuangaa, naweza simamia hapa.
No, inaitangwa nini? Sijui unaweza uza sijui white blood cells for 200 and something.
Plasma ile kudonate
Plasma, ehe.
Plasma ndio hiyo.
Eh, hapana. Hiyo mi nilijaribu kudonate, ati kudonate. Kudonate damu nikiwa na high school.
ukazirai.
No, wakanitoboa toboa nikasema hapana. Alikuwa anashinda akihata, nikasema sitai donate tena.
Hawa sasa ndio unibo.
Hawa si.
Yani unaanza kunipatia mastori mob na hata angalia kazi yako, mimi sitaki kuongelesha.
Yeah, alikuwa na hata msee nitoka hapo na kibruise niko like, hey, hapana, sitairudi shit. Nilikuwa traumatized tuseme how the cool kids say it.
Oh, by the way, another story. Did you see that the military couped Guinea-Bissau?
Oh, for real?
Oh yeah, Guinea Bissau imeokotwa na military, yeah.
Hiyo sija nini?
Yeah, well, arrest Prezo.
Sija For real?
Yes, they have joined Traore.
Oh, amejoin Traore?
Oh.
Well, I don't know if they're together, but I'm just saying, like, like just trying to reform,
Mrengo ndio huo.
Oh, mrengo ni kama ya Traore.
yeah, trying to reform the country.
Now, is there coup a reform ama inchi ilikuwa mbaya before?
Yes, yeah. Wanasema there was a lot of kingpins, drug kingpins, and yeah, there was, what do you call it?
Si walikuwa kwa civil war? Oh, like okay. Nini?
Corruption with the elections.
Yeah.
Yeah.
Oh, kama venye Tanzania walicheza.
Ah, oh, kani hivyo ni sawa.
Sasa wakamwarrest na wakarest pia MP. Ilikuwa MP?
Yeah.
Hebu tu nini mkutatara
No, si kushikanisha hiyo story kabisa fit kabisa. Like nilicheck tu headlines hapo hivyo.
Yeah.
Najua nayo wame, but it's been a wacha, I feel like vitu kama hizo ndio tunafaa ku wake up to every day tukisikia kwamba watu wamekomboa. Okay, but now still the military take over still.
nchi zao
Kuna no all military zitawa kama za nani pia, like Traore.
za Traore, yeah.
Some oppress the people because those see military is their choice pia. That's not democracy still, you understand?
Yeah.
So as much as tunaonanga, of course, some zingine ziko sawa. Once they have taken gava, we hope watafanya election that quick, wasikwamilie na hiyo power that much. The people need to make a decision immediately so that they can have a direction, because pia military ukanga na hiyo story for long si fiti.
Yeah.
But for the other guy now imework, tunaona, because I know even it goes back to elections, still people will watamuelect, I guess.
Yeah. Like sasa itakuwa different though. Haitakuwa na
Itakuwa different, yeah.
But sa unajua military takeover ikihappen ina depending with the state of the country, zile issues zenye zinasumbua country at the time, Because ukiangalia for like Burkina Faso, wakati Traore walichukua, now kwenda into elections, hiyo do nchi haikuwa nayo.
military kurudi.
Ilikuwa do ingine. Imagine ka ile do uspendiwa kwa elections za Kenya, msee.
Yeah, that's a lot of money, wa.
Unatoa ngapi?
Just to elect bad leaders.
So wanaendanga kunini? Kuomba watu.
Actually, currently vile tuna speak, there are some by elections zinaendelea Kenya. Na niliona rabsha, inaitwaje? Rabsha na like, yeah, there's a lot of chaos going on.
Oh, Rapture.
Ni zile niliona ballots zilifika airport kwa mapallet.
Yeah. I feel like there is a lot of the current government ya Kasongo kutry ku these elections, they feel like zita wanadai win those. I feel like they are working so hard well in those mali hizo place by elections zimefanyika, so that they trying to kulegitimize their nini, kuonyesha watu bado tuko na ground ama we
Primaries come.
Yep.
still tunashikilia. But the more they wanafanya hivyo, trust me, chaos lazima zita happen because the ground iko hostile to them either way. So either mtumie polisi na wananchi, of which ina creates an image maybe it happened 27 mbaya sana mse.
Yeah, that's what I'm afraid of.
Oh yeah. Oh.
2027, hopefully hakutakuwa na zile turmoil za 2007.
Yeah.
But yeah, hiyo itabidi tumecheza tu kisisi. Hizo nini za nini? Like, nyi mnaona 2027 kukiwaje? Toka kumedhoka?
Buda, the main thing ni watu waanze kutumia akili.
Yeah.
Hiyo tu ndio naweza sema. Watu waanze kutumia akili. Hamwezi kuwa hapa every day. Kila mtu, hatuwezi kuwa eti tunaketingi sisi wote as a collective, because everybody I talk to si upiga the same stories. Watu wana complain about vitu zina happen, about nchi, about vile nchi inaraniwa, about ile wizi inaendelea, about kwanza saa hii inaonekana ni kama watu wanajua the bad tendering that's going on, ile ukora inaendelea. Like watu hapa kwa mtandao and watu naongelesha, people sound very woke, but ikikuja kwa ground vitu watu hufanya ni vitu tofauti sana.
Vitu ni different, yeah. Yeah.
So saa hii mpaka inakuwa like shida ya watu ni gani? Ni eti hii ruabe watu hupigwa yani inakuzima mpaka akili. Eti ukienda kwa ballot. First of all, by the way, watu wachukue nini? Miti. Inaitwa nini?
Chukueni moti, moti.
Kura. Watu wachukue kura.
Kuwa
Chukua kure.
Watu wachukue kura.
tafadhali bana, hey, it's very important.
Very. Go sign up at your local.
Na by the way, actually tulikuwa tubonge hii story. Wase, hiyo story ya we unaishi Kahawa, unafanyanga kazi Kahawa, everything you do is around Kahawa, lakini unataka kupanda Mbukinya uende ukavote ushago. Ushago huyo leader wa ushago anakusaidia aje?
Yeah, that's a
Alafu kuje kulia, oh, huyu hapa mahali tunaishi hata maji, sewage ni shida, hatusaidiki, lakini wewe ulienda kuvote ushago. Tumia akili bana.
mazee ni tricky, ni tricky, ni tricky.
Be influence in your community.
And one thing mi
Wenye wako ushago, acha wavote ushago, wao ndo wako affected. We vote mahali huko.
Okay.
Tuko wapi? Siko kwake.
and mi kitu moja usemanga ni I think watu wache wanarrow down wa unachiki au ma MCA wenyu, au ma MCA, those people, MCA na MP, those two people, tafadhali achana hii wave hapa juu, juu president nani and stuff.
Yeah.
If you don't get those two people right, hao ndio wasee wanakuletea maendeleo kwa nini yako directly. Those are the people you're supposed. Huo MC unaweza mpata rahisi, unaweza muaccess, umpige mangoto, unajua kwake, you know.
We do not promote violence.
So those are the guys you supposed to hold account. Na unamjua those guys, hata ni familia wenyu ama ni relative ama something, because I know kila msee ako related na politician fulani Kenya.
No, si kila mtu.
Na pia
Ina depend na wewe ni nani.
Yeah.
Yeah, so those your relatives, those ones when you're in leadership, those are the people you're supposed to really push.
oh yeah.
Then like
Na pia hawa ma MCA, mwache kutuambia kila siku chama inafanya, chama itafanya, chama inasema. Tuambieni kitu mtatufanyia hii mtaa. Mi si story za chama kila siku. Jua watu kampeni zenye zimekuwa zikipigwa ni za chama. Si tunataka kujua maendeleo ya hii mtaa. But watu huwa so focused about siasa ya chama na like the big picture. Mtu unasahau hii big picture.
Yeah,
Buda, uko kwa picha but si wote tuko kwa picha. Focus na mahali uko, utatokea wapi?
We focus.
Utasaidika aje?
We focus.
Focus bwana.
tumekasirika.
We focus na nini? Niko left, niko nini? Ain't soda.
Ah, by the story mingi zimekuwa zikihappen Kenya lately.
Sasa
Up Kenya na hapa hivi
My US United States.
mayolo hapa hivi zina kuaffect, zinani affect, zina affect kila mtu directly.
ama indirectly.
Hebu tuambie, bro.
No, Kenya by the way kulikuwa na story ya gender based violence yenye tumekuwa tuliona yeah, kulikuwa na kitu kama hiyo last week, sijui mtu wa Sonko alipigwa, then the guy came aka
Ulikuwa na mpya? Oh, ule nini
Oh,
record.
ya yeah.
ile nini ya.
Yeah, that thing ili happen, but still I feel like ni kitu inafaa bado wasee wanafaa kuongelewa, cause hizo vitu zina happen msee, cause yani hakuna haja unanyorosha mtu. Like, I know people are suffering wengi sana and people don't report ama msee asemangi kitu yote, and inakata across gender zote.
Yep.
Like kuna wanaume wanapigwa nyorosh, lakini mwanaume hata ukienda police station unaenda kurecord statement unaanza eti nini imehappen
Oh yeah. Unapigwa na mwanamke? Piru ni ass.
msee. So
Well,
yeah, so ni vitu
Aliyekuwa kibare au?
Puny ass is crazy.
Jamaa wamekuja na madenta hapo, wanakuuliza
Nani alikupiga madent?
Yeah, so
afande wanasema kama wewe unakaa hivyo, bibi anakaa aje? Wacha yeye akuje report.
I report ama yeah, na mapolisi mazee, just know like tumishi kwa wote
Utumishi kwa wote
Yeah, inafaa kuwa
bana.
bana.
kwa wote, yeah.
We.
Yeah, unajua kuna mapolisi fiti pia, lakini wale wenye mnacheka watu wakileta malalamishi bana.
Malalamishi ya mambo ya nyumbani.
Mambo ya nyumbani bana.
No, man.
Just try, just try.
No, but I think the thing we need to do, yes, Kenya, sisi we are very friendly people. We are very communal people. But kwa kazi manze, tulete some professionalism. We ni karau. Mi nimekuletea kesi. We vile unafeel kuhusu hii kesi unataka kuniletea nini? We unafeel mwanaume sifai kupigwa, siwezi pigwa na mwanamke.
Bana.
We acha kuniambia vile unafeel. We chukua kesi, andika kwa OB, fanya vitu inafaa kufanywa, nipatie wase wawili tuende
Yep.
Mpige investigations.
muokote bibi ama mpige investigation.
No, wapige investigation.
Huwezi, we feelings zako tafadhali usilete kwa mboka.
Unajua ni poa kumention, wanasahau pia the game paid with the tax dollars.
Tukue serious.
It's the tax, hata si dollars.
Si ndio?
Si dola karibu shangae, wewe unaishi wapi?
Tax shillings of the Kenyan people. So I mean, hata si tukituma pesa hivi tunapigwa kitax ingine noma. So hiyo pia, that means you're serving the citizens. You're supposed to be listening. Yes, hata kama si shida yako wewe. Look at the situation, chukua, take the information down, follow through with it. Hakuna mtu amekuulizia opinion.
By the way, Kenya nilipatanga watu wana, like maofisi huko, watu wanapenda kufanya kazi zenye si zao, but zenye wamepewa, suppose whatever is you mandated to do kwanzia politicians, by the way, ama MP nini, tukuja hapa kwa maofisi ama polisi.
Afanyi.
My friend, kazi yako ni kesi imeripotiwa, just do what's supposed to do. Story za investigation kuna msee anafaa kupiga.
Manze.
Story za kumake judgment rules, right, there's kuna the guys who are supposed to do. Just do your part, fikisha hapo, achia mwingine.
Na iko kila mahali.
Simple. Cause
Mpaka hosi unapata nurse. Umerudi tena na kaswende. We, ya last time inakuhusu nini? Focus on why I'm here. Mambo ya last time, wachana nayo last time.
Hey.
Focus bana. Focus on why we are here.
Umerudi tena kaswende.
Hii ni mpya.
Maybe hata si hiyo this
Kaswende.
Hii ni mpya.
time. Hii ni mpya.
Kwanza hapo anakuita, Justus.
Hii last time nilikuwa najikuna.
Justus umerudi.
Hii ni kuchomeka kidogo tu. We wacha.
Aanze kukuchomea picha.
So it just
Anaanza kuchomea picha.
Anakuambia, Justus, nikwambia wachane na wasichana wa nje.
Watu kwa streets, customer, we nilikuwa customer jana. Kama sijarudi kwa duka yako, mbona unataka kutangazia mzae si utembea the same place?
Alafu hata hiyo place ni Koinange. Unaitwa customer pale.
Customer.
By the way, nayo acha kwambia, alafu unapatikana huko hatujuani hivi, tunajuana lakini si ni
Hey. Hey, wey, customer wa nani? Customer wa nani?
Like, by the way, ka tunajua na job, we ni job. Inje, maybe nisalimie ipite. Mi ni customer wako tukiwa kwako wakati na shop. Mi si customer wako hapa nje.
Hey, amesema
Hapa nje niko shughuli zangu tafadhali. Labda nanunua kwingine leo ama nanunua kitu kingine, kitu tofauti leo.
Inaitwa privacy bana.
Manze niache tu. Mtaanza kutusukumia mnatusukumia ma ads kwa street.
ni kama, yeah.
Eti customer.
Bana.
Technically hizo ni ads.
Eti ni ads msee.
Na tumelipia YouTube Premium. Ni ads bwana. Oh, yeah, if you think about it, ads, hiyo ni ads.
Ads kwa streets.
They are live ads.
Hiyo ni noma.
Please accept these cookies. Hizo cookies unazi accept by fire, by force.
See the same way Makonda. Madhi, unaenda tao, ingia. Cheki, sinajua mahali naenda. Kama mmeweka sign, gari ni ya tao, nitaingia kama naenda tao. Lakini mbona unataka kunibeba juu juu?
Wana create job opportunity.
Job, manze unajipatia kazi ya iko. Alafu nikikataa kuingia una jam.
Bana, bana.
Sasa wewe, like manze tukue tu professional kidogo tu.
Na vitu by the way zinaweza songa mbele.
Zinaweza. Zinaweza. But it's hey, inaitangwa nini? Something starts at home.
Charity.
Charity starts at home. So anzieni tu hapo tu nyumbani.
Kama mzazi nyumbani anakwambia kuja sitakuchapa, nchi itaendelea.
Yeah. Charity starts at home bwana.
Ah, na mapero sema kitu yote ile kupiga.
Kupigwa muhimu.
Ama ile pesa ulipewa na auntie, leta nikuwekee, ukihitaji nakupatia.
Ati wewe unajua mimi ni nani pa? Sasa hii unanipigia nini unauliza mimi najua wewe ni nani?
Nani analipanga school fees? Nani anafanyanga hivi?
Wewe kwanza unajua kutumia pesa wewe? Like unajua?
Ah, hii swali sasa siwezi jibu, unaniuliza alafu unanipiga.
Maze, sasa unapigwa kwanza juu ya kuitisha pesa yako.
Sasa unataka utakuwa wapi miaka 5 kutoka sasa?
Na pesa ni yako.
Unataka kudai mzazi.
Nitajua aje msee? Pa.
Unajua mzazi wewe.
Hapo auntie ama uncle alikuachia 500 yako.
Manze, sasa hiyo ushaipangia, ushapiga hesabu.
Baridi. Hey, ile ulishasema ile soda nitakunywa.
Haya, bano za 10 bob, big cheese za 15 nini ya hivi.
Hey, msee. Like msee ulikuwa unaenda una buy stuff unarudi na change, unajua hiyo change itakukaisha msee.
Buda, ushapanga enjoyment yako ya the whole month.
Walai.
Unapata ile robe yako ilitumiwa.
Yeah. Ah, mimi naweza chizi.
Na unajua, ukiwa mtu hii robe ilikuwa do ingine mob sana msee.
Sasa na ukapatiwa thao.
Mantizo wangu walikuwa najua sasa, walikuwa wanakuja wana sneak, wananiambia kuja. Ah, kuja nikupatie.
No, ama kuja nikupeleke duka pia unibaie kitu. Ati anakupeleka, ati ndio pia yeye akule kitu.
Yeah.
Ni njaro.
Yeah, unasema tu, unasema ni sawa, hawezi.
Ai.
At first hata wewe expecting, unasikia tu umedunga tu kwa kitu kwa mkono.
No, but I think hiyo kitu ni yenye na notice sasa hivi vile tumegrow, sisi tumekuwa maanti maanko, lazima tukue wazuri kwa our nieces, tunawagonga tu treat to treat.
Yeah. Yeah. Lazima, lazima, lazima.
Si ati hao watu walikuwa na kujenga juu mokoro akuguzishangi kakitu ama nini. Well, they were just being nice to get you uwapende.
Yeah.
Yeah. But it worked.
But sisi
It's like
Hey, it
iliwork nayo
it's a
worked.
because
communication method.
Hey, it worked.
Now, no, let me ask you.
Siwezi kataa.
Do you think right now inafanyika, like, do you think walikuwa wanafanya it for you ndio wapende though?
si ndo uwapende per se, like we ni auntie, we ni uncle, uni niece yako unamnini.
No, not. Yeah.
Si ati
It's them showing love.
Ni
unampea juu mtaa ana
They're showing affection.
affection pia.
ama nini.
Wanakushow tu ki-affection like, oh, shika hii pesa.
Yeah, they're showing affection.
Najua ati uko na
Hawako na wewe kila siku, kuna
Yeah.
yeah.
wapero wako. So wakikuona wanasema, ah, hii itaacha print kubwa kiasi.
Shida.
Yeah.
Acha nifanyie kitu, yani kitu tutakucheer up.
Juu pia yeye ana kazianga watoto wake pia.
It's a gift.
Ni venye anaona, unajua sawa, juu pia ana
Yeah.
Yeah.
understand penye huko. Pia yeye anajua umekaliwa na wazazi, so anakudunga tu kwa kitu tu.
But shida pia ni kwani ajui kwa hiyo transaction sasa wewe utaenda kuwa third party. Because ni kupitisha tu utapitisha do.
Sometimes hawajuangi. Sometimes wanapatianga tu
Lakini si zote.
Kweli wao wanakupatianga tu genuinely.
genuinely. Yeah, like shika.
Hawajui mtaa mnakapitia.
Yeah.
Ama
Madhe alikuja, madhe amepika, ameandaa machapo ama nyama, ameseti meza, album ashapatiwa album zote, amechambua, amechambua, ameona hawa watu wamekuwa mmekuwa mkikula fiti jo.
Ako like, ah. Yeah. Yeah.
Ye karuabe amekuachia ajui hiyo ni unga ya kesho.
Bana.
Mafuta.
But then, do you think people need to be true to themselves when it comes to bringing guests, ama lazima utafute kakitu ulishe watu vizuri juu kuna ni wageni?
Unasikia? Lazima utafute ka kitu. Because you know you like to host.
Well,
You'd rather no, see hata si story na shida.
Wasione shida yako.
Ni story like to just welcome the person home. You get me?
I think for ni chivalry, is that chivalry?
Yeah, technically it is.
It technically is, right? And that is, it's a type of chivalry. So it can come at a cost. If you're able to afford it, yes.
Yeah.
But if you're not, you should also be honest with the people that you're inviting over before
Kweli.
Yeah.
Just be honest.
they expect it. Waambie pia ati right now budget yangu ni less, to input kila mtu kidogo kidogo, something like that.
Oh yeah.
Lakini pia here's the other thing.
But the best thing is to be prepared.
Yeah. Okay, nimesahau kuna part fulani yenye hatuja mention au watu wageni walikuwa wanakuja na gifts pia. Hawakuwa wanakuja mkono mtupu. So hii yote umepika hizi maunga pia kuna zingine zimekuja. Kuna ile stopover lazima mngemake before muende. Like mnanua maunga, masukari, manini.
But sasa kulikuwa na hii njaro pia,
Yeah.
Yeah.
wageni wamekuja na vitu, hamjamaliza kupika bado, but sasa for the meantime hizi mikate wamekuja nazo na Blue
Yeah.
Hey, of
Band.
Ndio unawapakia.
course, it happens.
Hata si pakwe kwanza, wapatiwe na chai.
Zinapakwa hapo msee.
But they ile culture, like we need that
Wagonga snacks hapo hivyo.
Hiyo
Ah, hizo snacks
culture.
culture inafaa kurudi.
zilikuwa zina slap.
You know that unit. By the way,
Hiyo culture msee.
Hey,
let me say this.
We, si tumefurahia mmeleta mikate as much as
ah.
By the
tutakula na nyinyi.
Bro, tunachill tu hivi kwa ground, nasikia mandazi, mandazi ndio hizi zimekuja.
Yani kama mtoto ungeulizwa,
Ina zinapigwa hapo
but check it.
Hey.
sasa.
Kama mtoto ungeulizwa, ungeprefer wangoje chakula yao iive juu hizi vitu amkuangi nazo kila siku, mzikule a few days. But sasa due to the circumstance lazima zipatiwe, alafu unaambiwa ungoje wageni wakule.
Zipigishwe round haraka haraka ya.
Wageni ni sisi waliletea mikate. Sasa tumewapatia tena ni ngoja wakule.
Wewe unapatiwa tray bana, unapitisha.
Na wewe unapeleka. Kwanza wewe umepaka siagi pale na jamu.
Lazima, you know?
Tuwe na sabuni.
By the way, hiyo culture
Like, Mark, venye ulisema chivalry.
Jua ni kubaya.
Ni chivalry.
inafaa irudi bana.
You ilikuwa tamu msee.
Iko bado, I think iko, lakini ni ile
Iko bado, and but now ina tuseme yeah, it's way
wait, it's fading off.
Inayoyoma.
na hii generation yetu, cause maze people, by the way,
It's waning.
Hatupendi wageni.
watu, no, si hatupendi wageni, watu, let me say, hawana hiyo connection na ma relatives ama nini and stuff the way people used to before.
Tunapenda wageni.
Mazile ilikuwa nao ni sacrifice wase walikuwa na make, cause kukam nao unajua hakuna wageni walikuwa wanakuja bila
Buddha.
Yeah, lazima.
Yeah.
lazima they come, like ilikuwa something they must, lazima sukari, mikate, hizo vitu and stuff.
Hata kama umekuja kasukari at least.
Na
Yeah.
Oh yeah.
Unga.
wewe na uko sacrifice, lazima usacrifice uchinje kambuzi ama kang'ombe ama like something ama kakuku, so that si eti uko nayo every day.
Kakuku kana nini hapo. Yeah.
You don't eat, you
Yeah.
Yeah.
guys, every day this stuff and so hiyo kitu mazee, ilikuwa ni
Na and the benefit pia kama mko na shamba before watoke lazima wachune vitu.
Of course lazima wachune mboga.
yeah.
Vitu wase wako kwanza wenye waishi ushago wale wa Nairobi.
Msee. Watu watao.
Yeah.
Na saa hiyo sisi watu wa Nairobi ilikuwa eti ni wale wanaishi Kangemi, Uthiru, eti hao ndio wa Nairobi ndio tunapakia dishi kutoka ushago.
Ah. Yeah. Technically that's Nairobi.
Msee, hiyo si Nairobi.
Hiyo ni Nairobi.
Sisi tulikuwa sha, ulikuwa unapata hata
Wasee walikuwa 15 minutes kutoka ushago, mnawapakia nini?
hao wanaweza kuja hadi kesho bana.
Ni wa Nairobi.
Lakini
Ni wa
Bado
sisi tulikuwa
Nairobi.
hawakujangi.
Ndio wakujanga Krisi.
unapata, ulikuwa unapata guka wangu ameka, unajua the family is like what, nine kids. Alafu ameset kila kitu, kuna avocado ziko hapo.
Guka yako naye alikuwa na shine 89 kids.
Nine kids ni wengi.
Walikuwa wanajua kitu wanadu.
Kuna avocado, macadamia,
Mapera.
mahindi.
Mlikuwa na mapera?
Yani no, unapata tu ameziseti hiyo siku ya mwisho, yani watu wanazidi, unaambiwa chukueni, gawa nini, lakini kwa gari. Bro, hizo avocado za Kenya bro, si sahau bro.
No, avocado ya Kenya ni avocado.
Yani alafu nakuja kula kitu iko hivi huku hivi $2.
Na ni $5. Ngo ufale ingine.
Unajua tu so ingenunua
Buda.
Avocado za Kisii?
avocado ngapi?
Unajua mi hii nchi sijaichukua chumvi nimwagilie avocado hivi nikule na kijiko.
Hata mimi sijai.
But mtaa
Yeah.
Mtaa bro, hata bila.
Msee, mshaikula avocado za Kisii? Ni zile za purple. Kwani za kuwa zile bigi za purple?
tuletwa mafuta.
Zinakwanga, I think wako na kila variety msee.
Hizo avocado slap msee.
Kisii nazo avocado ziko mob. Unajua hiyo place iko a bit sana sana sana.
Fertile. Avocado za Kisii slap do.
Huko hivyo, by the way, Kisii unafikanga tu unapita na unachuna stuff za msee, hizo maavocado, cause huko ziko.
Ni mob.
We kuja ukifika tu hivi ile mnapiga story na msee, ka snack tu ni ka avocado hapo.
Yeah.
Mzee.
Sasa
So it's
Alafu avocado wakati unaisnack on hapo ujue kuna design ya kupili, kuna wakati unapilingi kutoka juu
But it's so cool, bro.
yeah.
hivi unaumanika kakono unaenda
yeah.
Yeah.
ukikakulanga hivyo side ndio ubaki na kambegu.
Nika ice cream.
Alafu unapatanga si tu wako na nini moja, sampuli kadhaa, nakwambia hii ni ile ya mti tulitwanga hii ni.
Yeah. Hey.
Hii ni ya mafuta, hii iko maji maji, hii.
So ukionja hii maji maji unataka gani? By the way, I don't know how those guys, na nilikuwa nasikianga by the way eti nini kuanga wase walikuwa wanakulanga avocado from way back. Hawakuwa wanajuanga kama ni fruit ama walikuwa, yeah, I think people came to discover your stuff like can
Really? Hiyo study inafaa ipigwe upekuzi.
Oh wow.
Hiyo nayo sikuwa najua.
It's a wonderful, beautiful fruit, bro.
Yeah, mazee.
What would I do?
Ah, avocado.
What would I do without avocado?
Avocado na githeri.
My friend.
Ah, avocado inaweza
Avocado and whatever. Chai.
Githeri unajua ni trauma kwa watu wengine.
nani trauma kwa kina nani hapa?
I mean, bado lakini ni landmark.
Mi bado naweza kula githeri.
Mi acha nikwambie, mi huenda for years. Nimekanga hata 3 years bila kula githeri.
Hata mi it's been a while tangu nikuje huku, but
Juu nayo nilikula every day high school.
Mi sina hiyo hamu.
Every day. Monday to Monday.
hata mimi nilikula every day.
Na
Every day lunch, Monday to Monday.
Yeah.
nikitengeneza naeka masala na Blue Band.
Na Royco.
Na Royco.
Sitaki.
Lakini kuna venye githeri kikaangwa vizuri uslap.
Acha ikaangwe.
Haupendi githeri hata. Hiyo kitu ilikutraumatize ka usaizi.
Ah, hiyo kitu nayo ilikuwa noma. Kwanza kila siku bro.
Hata sisi tulikuwa tunakula kila siku. Hiyo na ugali.
Juu hiyo story, wadau.
Ugali dina msee. Tukafungia hapo.
Patane 102, mama ni aje?
See you at 1.
Route 102.
Yes sire, yes sire.
But then mnajua route za mtaa za kwenu?
Yeah, 1 1
Azimisha sana.
Tutachambua tukirudi 102.
125 na 126.
Najua 245.
Haya wadau.
Peace out.
Chekiane on episode 102.
Peace.
Thank you for rocking with us once again. MaForeign Podcast.
Thank you for rocking.
Don't forget to like, subscribe, hit that notification bell, tell a friend to tell a friend. This is My Foreign Podcast.
My forehead. Unazidi mavole.